Ebana, baada ya Harmonize kutangaza kwamba atakuwepo Kenya kwa ajili ya show ya kwake Burna Boy, basi na kusema kwamba endapo kama kuna msanii yoyote ambaye ataleta vurugu basi atadili naye. Basi hapo Willy Paul akaja akaandika kwamba kama nilimfukuza baba yako wewe ni nani? Nitakupiga you Konde Boy. Yani akaambia kwamba nitakupiga wewe Konde Boy. The only gang ambayo tunaitambua ni Mbuzi Gang, na huku tutapiga mambilikimu. Sasa hapo utapata majibu kwamba ni namna ambavyo Willy Paul anaonyesha kwamba anajiweza, anajimudu na anaweza pia akamudu Harmonize kwa namna moja au nyingine. Harmonize akamjibu tena katika ukurasa wake wa Instagram Amerika kwamba please Nairobi Gospel Club, yani Nairobi Gospel ndo walioandika jambo hili ambalo Willy Paul aliliweka wazi katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Harmonize akawatagi pale na kuandika kwamba tell this guy do not try me, mwambieni huyu kijana asinijaribu mimi, na namuomba akaribie kwenye show. Afu kwa kifupi akaandika tena kwamba hivi please welcome to the show, love you Pozze, the king is here. Yani kwa namna moja au nyingine, karibia kwenye show, mfalme yuko hapa. I will call you on my time, yani nitakupigia kwa muda wangu. Let's do pilipili live, yani kwa namna moja tufanye pilipili live. My daddy never give. Kama hapo hivi ameweka tena a, alafu hapa inafikiri kwamba alikuwa akutukana, ila akalificha neno hili kwa sababu za kisheria za kiusalama wa akaunti yake, lakini pia baadhi ya sheria pia zingeweza kumbana za nchi, sababu ingeonekana kwamba anapelekea chuki ambayo iko waziwazi kabisa, about you baby boy. Kwa hiyo ameweka pia na emoji ya kucheka kwamba baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz anachojaribu kusema hapo kwamba hawezi yani amfagilii wewe mtoto mdogo, yani wala hata hawezi kumpa ruhusa kukaribiana naye wewe mtoto mdogo. Kwa hiyo hapa ni maneno ambayo Harmonize ameweza kumjibu Willy Paul. Na kama umejaribu kumfuatilia Harmonize, ni mtu ambaye anapenda sana hizi vurugu za mitandaoni, anazipenda sana, anatafuta attention kwa namna yoyote ile, anatafuta attention yazungumziwe katika mitandao ya kijamii. Willy Paul na yeye ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa ni nani ambaye ataweza kuvuta kamba upande wake, ndicho ambacho kinaangaliwa zaidi. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Dondosha comment yako utuambie, je, unadhani kwamba hichi ambacho Harmonize amekifanya ni kitu kizuri au ambacho amekifanya Willy Paul ni kitu kizuri? Kwa sababu Harmonize alikuwa anasema kwamba mtu asijaribu kuleta vurugu katika show ya kwa Burna Boy. Kwa hiyo Willy Paul naye akasema kwamba kama tuliweza kumpiga baba yako wewe ni nani, tunaweza pia tukaleta vurugu katika show ya Burna Boy. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu, bye bye for now.